Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kusoka Tanzania bara ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya Jumamosi Disemba 16 mwaka 2023 ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club wakiwa katika uwanja wa Azam Complex wakiwaalika Mtibwa Sugar, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine mchezo huu ni mchezo wa mzunguko wa 13 wa ligi kusoka Tanzania bara almaarufu kwa jina la NBC Premier League. Kuelekea katika mchezo huu tunaona klabu ya soka ya Yanga wapo katika nafasi ya pili ya msimamo wa ligi kusoka Tanzania bara. Yanga wakiwa wamecheza michezo 9, wameshinda michezo 8 na kupoteza mchezo mmoja. Yanga amefunga magoli 26 na yeye kuruhusu magoli 5. Goal difference ni mabao 21. Yanga Sports Club wana alama 24 zinazowafanya kukamata nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kusoka Tanzania bara. Lakini Yanga wanakwenda kukutana na Mtibwa Sugar inayoburuza mkia katika ligi kuu ya NBC. Mtibwa amecheza mechi 12 akishinda mchezo mmoja tu, akitoa sare michezo miwili na kupoteza michezo 9. Mtibwa Sugar amefunga mabao 11 na yeye kuruhusu mabao 24. Mtibwa anadaiwa goli 13, yupo na pointi 5 zinazomfanya kuburuza mkia katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Nafahamu historia inaonyesha klabu ya soka ya Yanga na Mtibwa Sugar wamekutana mara 16. Katika mara 16 hizo ambazo wamekutana, basi Yanga ndiye kinara katika kushinda akiwa ameshinda mechi 11 wakitoa sare michezo mitatu, na Mtibwa yeye historia inaonyesha amemfunga Yanga mara mbili tu. Na tunashuhudia msimu uliomalizika 2022 2023 vilabu hivi vilikutana katika michezo miwili ya ligi kuu ya NBC na Yanga Sports Club aliweza kushinda mechi zote, yani nyumbani na ugenini alipokutana na Mtibwa Sugar. Kwa hiyo tunashuhudia Mtibwa anakuwa anaonekana akipoteza akikutana na Yanga Sports Club. Lakini kama wewe ni mshabiki wa Yanga, unaamini klabu ya soka ya Yanga itakwenda kumfunga Mtibwa katika mchezo huu unaochezwa siku ya Jumamosi, hebu bonyeza like katika video yetu, alafu tuambie katika eneo la comment wewe unaitakia klabu ya soka ya Yanga ushindi wa goli ngapi wanapoenda kumenyana na Mtibwa katika mchezo huu wa mzunguko wa 13 wa ligi kuu ya NBC. Kuelekea katika mchezo wa Yanga na Mtibwa Sugar, klabu ya soka ya Yanga imeweza kupata pigo kubwa kwa sababu itakwenda kuwakosa baadhi ya nyota wake ambao ni muhimu katika kikosi cha kwanza. Mchezaji wa kwanza ambaye Yanga watakwenda kumkosa ni mchezaji Khalidi Aucho. Sote tunafahamu Khalidi Aucho ni mchezaji ambaye amekuwa na umuhimu sana katika kikosi cha Yanga. Sababu za Aucho kukosekana ni kutokana na mchezaji huyu kuweza kufungiwa michezo mitatu na TFF kutokana na swala la kumpiga kiwiko Ibrahim Ajibu katika mchezo ambao Yanga walicheza dhidi ya Coastal Union ya Tanga. Kwa hiyo mchezaji huyu tunaona kupitia kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji iliweza kukaa na kumfungia michezo mitatu sambamba na fine Khalid Aucho. Kwa hiyo dhidi ya Mtibwa atakwenda kukosekana. Lakini mchezaji wa pili ambaye Yanga watakwenda kumkosa ni Joyce LOmalisa Mutambala ambaye bado anauguza majeraha ambayo aliyapata katika mchezo wa ligi ya mabingwa Yanga dhidi ya Al Ahly. Kwa hiyo mchezaji huyu tunaona naye pia bado hajaweza kuwa fiti 100% kuweza kuaminiwa katika mchezo huu. Lakini Crispin Ngushi mchezaji wa Yanga naye pia atakwenda kukosekana kwa sababu za kiufundi. Hiyo ndiyo orodha ya nyota wa Yanga ambao atakosekana dhidi ya Mtibwa Sugar. Nenda eneo la comment katuambie kwa upande wako kukosekana kwa Aucho eneo la kiungo. Je, katika nafasi hiyo unataka nani acheze? Je, ni Mkude, Zawadi Mauya ama Salum Abubakar Sure Boy? Tuambie eneo la comment hapo nani asimame katika eneo namba 6 katika mchezo wa Yanga dhidi ya Mtibwa Sugar. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.